Lakini ukitaka kila shabiki afikirie kuna nyakati za kualikwa iftari, basi niangalie upepo wa kwenda nao ili zikija nyakati hizo nisije nikakosa kuwepo katika. Kwa mfano ukizungumzia eneo la wachezaji, hiki sio kipindi cha kusajili.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo hatuna njia nyingine ya kufanya ya kubadilisha wachezaji tulionao. Hiyo kwanza namba moja.
Lazima wawe ni
Hicho nacho. Maanake saa haya kaenda kucheza yule haya.
sema watu wakaona kama tambo.
Wewe nipo tofauti ya Manengo alivyocheza na Masalanga angekaa mshambuliaji. Tofauti yake ni nini? Kwa hiyo Afisa Habari alikuwa anatuma ujumbe. Yani uwanjani kuna baadhi ya watu wao macho yao mpaka waone matokeo mabovu ndio anaamini kama kuna shida. Lakini Chagamba mimi kila siku naambia shida haijaa kubwa. Chagamba ukificha ugonjwa maana yake kinachofuata ni msiba.
Kwa hiyo ukimaanisha kwamba nyie ukweli, ukuogopa kusema ukweli ndio kumewafikisha hapa.
Hapa. Baadhi kwa pinga na wanga wenzangu niliwaambia bana, leo afisa habari amekwenda Crown Media, ameenda kuzungumza mule mule kwa jamani, usajili wa msimu huu sisi tumefeli.
Ah, yaani msemaji
Sasa kama watendaji si imenizungumza mimi kabisa. Ile imenizungumza mimi, maana vitu vyote nilivyokuwa navifanya analysis mimi nakusema jamani, mimi nimechunguza.
nimekuzungumza wewe.
Huyu kocha huyu hapana.
Na huyu fitness nini huwa mnaita?
Yaani ukiendelea tena kubishana juu ya hoja nilizokuwa nazoa zile kwenye wiki mbili tatu zilizopita, utakuwa ndio yale utani ambao wana Simba mara nyingi wanataniaga nao kwamba nyinyi wana Yanga, nyinyi mmeambiwa nyinyi kwenye timu yenu bishana mpaka ufe.
Kwamba nyie bishara.
Maana yake kaongea
Nakumbuka kipindi Makawila anazungumza kuhusiana na namna Yanga inavyocheza, viongozi wajaribu kuangalia kama wao wameridhishwa na mwenendo wa mwalimu na timu kwa ujumla. Watu waliandika komenti zao ambazo walizifurahia wao kama wao. Hatimaye jana barua zimetoka hizi, kurasa ya kwanza na kurasa ya pili, ikizungumzia kwamba kocha mliyemchukua haendani na style of play ya Yanga, yani namna mnavyotakiwa kucheza. Yani kagonga mle mle ulikuwa unagonga wewe, unajisikiaje?
Wewe umeenda na kipande hiko tu. Mimi niko vizuri ndugu yangu, namshukuru Mungu.
Akile ndo nimekalili kwamba yani Yanga hii inajikaba, Yanga hii ni nzito.
Umekipendea hiko.
Kile ndo kimeendana na kile nilichokiona jana.
Lakini kwanza tujipongeze sisi kama Finest Chagamba. Nijipongeze mimi kama Makawila, lakini kama kituo cha Finest lazima tujipongeze, manake kama utatafuta vituo ambavyo vinatoa wazungumzaji wa kuzungumzia matatizo ya club pasi na kujali viongozi watachukuliaje kwa wakati huo, basi sisi tunaweza tukachukua hiyo nafasi ya kwanza kama wanaweka ushindani kabisa.
Kweli eh?
Yani sisi ukiangalia hata namba zetu tunazopata YouTube ni namba za mashabiki ambao wanaelewa maana ya ukweli ni nini. Lakini ukitaka kila shabiki afikirie kuna nyakati za kualikwa iftari, basi niangalie upepo wa kwenda nao ili zikija nyakati hizo nisije nikakosa kuwepo katika watu, itakuwa ni timu aina gani?
Ah, yani kuna mtu anaangalia kwamba ili futari kina nini itwe
Yani kuna baadhi ya mashabiki wenyewe wanaangalia upepo wa timu, upepo wa viongozi wao bila kuangalia kitu gani unaweza ukakisema ukasaidia uongozi pale ambako pia wao kama wanadamu wanaweza wakawa wanafanya makosa.
kwenye kujenga.
Kwa hiyo mimi nijipongeze na nikupongeze na Chagamba, hata maswali yako mara nyingine yananitengenezea chuki na baadhi ya mashabiki wasiopenda ukweli, lakini baadaye wanakuja wanabadilika wenyewe, wanajua kumbe kitu kinafuata. Kwa hiyo kamati ya utendaji ya jana Yanga, kwanza nipongeze sana, imeenda kuwasaidia wale ambao wakati mwingine nikitoa maoni wanachukua yale maoni kama hasi, ili wajue kabisa kwamba bwana huyu mtu tunapaswa kumsikiliza, kwa sababu kuna vitu vingine kama mimi nilizungumzia matatizo ya uchezaji wa timu, nilizungumzia watu wamwangalie dokta, watu wamwangalie kocha wa viungo.
Fitness coach.
Umeona kuna mpaka Majaliwa amezungumza mle ndani. Sasa ile karatasi kama watendaji si imenizungumza mimi kabisa. Ile imenizungumza mimi.
Nimekuzungumza wewe.
Maana vitu vyote nilivyokuwa navifanya analysis mimi nakusema jamani, mimi nimechunguza. Huyu kocha huyu hapana.
Na huyu fitness coach huyu.
Hapana. Lakini na madaktari waangalie, kwa sababu hatuwezi kuwa na majeruhi ambaye tunaambiwa atapona baada ya wiki mbili. Baada ya zile wiki mbili tatu anarudi, alafu unaambia muumia tena amejitonesha mazoezini. Aliyepona ajitonyeshi.
Anaumia tena.
Anajitonyesha maana yake ni yule ambaye hajapona vizuri. Kwa hiyo lazima tufanye viongozi waangalie mazingira kama inakuwaje. Kwa hiyo kikao cha jana, ukisikia mtu anafanya tathmini, tathmini haziji kwenye mafanikio.
Ndio.
Tathmini yote inakuja kwenye kuangalia matatizo. Mafanikio ni kampeni.
Changamoto.
Kwa hiyo jana kikao cha jana cha kamati ya utendaji nikipongeze, na palipobaki mimi kama mwanachama ushabiki wa Young Africans ni kusubiri matokeo ya kile kikao na vitu ambavyo wao wameona vinafaa kufanya marekebisho. Vitakuja na marekebisho gani na venyewe vitaleta impact gani kwenye timu.
Lakini wewe umeridhika na kocha msaidizi Mwali kuingizwa kwenye benchi la ufundi?
Nafikiri kwanza Chagamba kunaweza tukawa tuna vitu, tunaweza tukawa tuna shida nyingi sana kuliko hii moja ambayo viongozi wameitanguliza mbele, lakini kuna maeneo ambayo matatizo yetu hayana nafasi ya kurekebishwa kwa sasa. Kwa mfano ukizungumzia eneo la wachezaji, hiki sio kipindi cha kusajili.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo hatuna njia nyingine ya kufanya ya kubadilisha wachezaji tulionao. Hiyo kwanza namba moja.
Lazima wawe ni hawa hao.
Young Africans ina wachezaji wengi lakini squad yake ni ndogo sana. Yaani huo ukweli ambao uko wazi kabisa. Ukiugomea sasa ndio utasubiria kikao cha kamati ya utendaji.
Uletee barua kama za jana.
Uletee barua nyingine ndio ulizike, lakini ukweli ni kwamba tuna wachezaji wengi lakini squad yetu msimu huu ndogo mno. Maana yake nikizungumza squad watu wanaelewa, nazungumza wale wachezaji ambao wanaingia kwenye mzunguko wa kutumika mara kwa mara kwenye michezo ni wachache sana. Na ndio maana hata unaona kikosi chetu kinachoanza ukiangalia benchi unaweza kutikisa kichwa mara tatu. Lakini eneo ambalo viongozi wameenda kujaribu kulipush, kuliongezea nguvu ni eneo ambalo lenyewe lina nafasi ya kufanya marekebisho kwa sasa. Lakini kumbuka hao walimu Chagamba wanakuja kwa mikataba.
Ndio.
Haji tu, yani mtu anafanya kazi kwa ridhaa. Kwa hiyo jambo la kuvunja mkataba pia linahitaji uangalie nafasi ulionayo ya sasa.
Ipo hiyo nafasi ya kuvunja mkataba, fedha kumlipa mtu moja kwa moja ipo.
Ndio.
Maana hiki sio kitu cha kufurahisha waandishi wa habari kupata story. Kile kikao cha jana kilikuwa ni kikao cha kwenda kuangalia mapungufu ya Young Africans na kufanya kazi. Sio kikao cha kuzungumza habari ambao wataifurahia Salamba na Nsafa, ilikuwa kikao cha namna hiyo.
Ngoja kwanza, mbona umetaja hawa wawili?
Ah, au si ndio nini vielele na kwamba vielele wale. Vielele wa kuposti. Kwa hiyo wana Yanga wanatakiwa tutulie hapa.
Ndio.
Kamati ya utendaji ya Yanga imeshakaa, maana yake ndio Yanga yenyewe kwa mamlaka tulio hapa, maana yake ndio Yanga yenyewe. Kinachobakia sasa hivi haya hizi sehemu ambazo wao kama viongozi wameona zinahitaji marekebisho, nafikiri wao wameona ongeze nguvu kwanza. Na ukimzungumzia Morin, kama tulishawahi kufanya vipindi cha Gamba, nishawahi kukwambia tulikuwa tuna kocha, lakini Morin akapo kaambia yule gusa achie, kama mimi naona huyu ni Morin. Baada ya watu nikasema hii ni gusa achie, lakini nikasema mimi namuona ni Morin. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Morin anaweza kuja kuongeza kitu ndani ya Yanga. Anaweza kuongeza kitu. Kwa hiyo inategemea yeye anaweza wasema kunini, wanasemaje ile watu mmekaa wawili ili mfanye mkabondi.
Fanyaje? Yaani mkabondi.
Mtabondi vipi na mwalimu? Kwa sababu yule Mleno yule mtu mweusi Msomali.
Ndio.
Kama hata bondi maana yake matatizo yataisha. Lakini sitegemei kwamba shida benchi ya ufundi ndio likaisha moja kwa moja kwa kumleta Morin. Lakini viongozi wameangalia, je, tunawezaje kupata utofauti mwingine kidogo, akaja mtu ambaye anaweza akamuongezea kitu mwalimu, tukapata kitu ambacho tunakihitaji.
Akaongezea nguvu. Hata kunyanyua hawa ambao unasema squad imekuwa ndogo.
Yes, nafikiri kwa sasa unajua daraja tulilonalo ni la mashindano mawili ya ligi kuu pamoja na FA. Kwa hiyo mwalimu Morin anatosha kwenye madaraja hayo.
Ndio.
Kwa hiyo wacha tuone mwalimu Morin atakuja kutuongezea nini ambacho kitaweza kututoa pale tulikokuwa na kutupeleka sehemu ambayo itakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo kikao kwangu mimi kilikuwa ni kizuri, lakini naweza nikaongea kama nina majibu kwa sababu kimeenda kuzungumza mambo ambayo mimi nilikuwa nazungumza, afu wale walikuwa wananipinga na wale wenzangu. Niliwaambia bana, leo afisa habari amekwenda Crown Media, ameenda kuzungumza mule mule kwa jamani, usajili wa msimu huu sisi tumefeli.
Ah, yaani msemaji mwenyewe kasema.
Msemaji mwenyewe. Hasa kama msemaji unamsikia anakwambia Masalanga anacheza mshambuliaji, yule ni afisa habari, hawezi kuongea kama Makawila. Yule maana yake anazungumza vitu wewe unaona kama comedy. Yaani pale maana yake yale alivyokuwa anazungumza Masalanga kacheze Fuadi, alikuwa anazungumzia ufinyu wa kikosi cha Yanga.
Ah, alikuwa anazungumzia ufinyu.
Ufinyu wa kikosi tulicho nacho. Maana yake saa haya kaenda kucheza yule haya.
Sema watu wakaona kama tambo.
Wewe nipo tofauti ya Manengo alivyocheza na Masalanga angekaa mshambuliaji. Tofauti yake ni nini? Kwa hiyo afisa habari alikuwa anatuma ujumbe.
Ukimaanisha kwamba Manengo na Masalanga ni sawa.
Ni sawa. Yaani kama utabisha tena yale maneno ambayo mimi nilikuwa nazungumza, ndio tutakwenda kwenye pale tunakotani wao kwamba tumeambiwa sibishana mpaka ufe. Hakuna kitu kingine.
Na kwa nini huwa mnaita?
Yaani ukiendelea tena kubishana juu ya hoja nilizokuwa nazoa zile kwenye wiki mbili tatu zilizopita, utakuwa ndio yale utani ambao wana Simba mara nyingi wanataniaga nao kwamba nyinyi wana Yanga, nyinyi mmeambiwa nyinyi kwenye timu yenu bishana mpaka ufe.
Kwamba nyewe bishana.
Maana yake kaongea Makawila. Akaja afisa habari akazungumza, watu wakachukulia kama ni comedy. Leo imeenda kuzungumza kamati ya utendaji Young Africans. Yaani imekwenda kuzungumzia Yanga ya dunia nzima, hakuna Yanga nyingine.
Yaani hapa tunaanzia kwanza watu waliona uwanjani wakakataa.
Yaani uwanjani kuna baadhi ya watu wao macho yao mpaka waone matokeo mabovu ndio anaamini kama kuna shida. Lakini Chagamba mimi kila siku naambia, mimi nimejitengenezea au mimi nimeamua kuzungumzia furaha wakati naona kuna kitu kizuri kinafanyika na kinaendelea. Lakini naweza kuiacha furaha kwa muda kama nikiona matokeo ya furaha yanaonyesha kama ana dalili mbaya mbele. Sio mbaya kwamba jamani tumeshinda, lakini hebu tujaribu kuangalia mwenendo wa ushindi wetu mnauonaje ndani ya uwanja tunavyocheza.
Yanga ndio hii.
Yanga ndio hii, kwa sababu asili ya kucheza vibaya ni matokeo mabovu na asili ya kucheza vizuri ni matokeo mazuri.
Jambo zuri ni kwamba ulikuwa ukifanisha Yanga na Yanga.
Kabisa. Mimi sija kufanisha Yanga na timu nyingine kwa sababu zipo timu zishacheza na Yanga hiyo ambayo ina struggle zikashangilia sura sare. Sasa ukisema ukompare Yanga na hao wengine inakuwa unaikosea Young Africans. Young Africans leo nafikiri wametokea watu wengine ambao wameanza kuzungumza, ambao kila siku mimi nilikuwa nasema kwamba wao mara nyingi huwa wanapita kwenye madaraja yetu, wanasubiria sisi tuzungumze wakati ule ambao watu hawaoni, watapiga kelele, lakini baadaye wanakuja na wanazungumza kitu kile kile. Matatizo ya mwalimu hajaanza kuonekana leo kama ana shida, lakini pia ufinyu wa squad yetu hajaanza kuonekana leo. Lakini nani ambaye anaweza katoka kazungumza wakati kesho kutwa anajua kuna Ramadhani na kuna mwaliko wa iftari, ndio anatokea watu kama kina Makawila ambao hawawezi kuwa wengi ndani ya klabu, wanakuwa wachache, lakini faida zao ni kubwa. Sheikh kama anatafuta mashabiki wenye faida kubwa ambao wanapata nafasi ya kushika vipaza. Mimi sanduku langu hatari wewe kuna kula zinashinda.
Lakini kwa kuuza kitu Makawila, mbona kama mind kutokualikwa iftari?
Yani maana yake nakumbusha mashabiki wa Young Africans na wanachama wajue kama jamani kuna baadhi ya mashabiki wao shida yao sio Yanga ifanye vizuri. Shida yao wao wanatafuta story ya wakati huo. Story ya wakati huo sasa wewe unasubiria Hersi atakachokisema au Ali Kamwe atakachokisema na wewe unakwenda nao kile kile. Sio kusema jambo alafu ala akaja kulizungumza baadaye, hataki hivyo kwa sababu anaogopa. Lakini matatizo hayawezi kuisha kwenye timu. Maana yake sasa tunaanza kuanalyze matatizo na kuyasema hadharani ili viongozi wapate kuamka, wafanye kazi kabla shida haijawa kubwa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba
Sagamba ukificha ugonjwa maana yake kinachofuata ni msiba.
ukimaanisha kwamba nyewe ukweli ukuogopa kusema ukweli ndio kumewafikisha hapa.
Hapa baadhi, kwa sababu tunaosema kweli tunakuwa wachache, na viongozi wetu wa Afrika kawaida yao maana yake wanasikiliza malalamiko ya wengi. Ni kawaida. Kuchukua maoni ya mtu mmoja inakuwa ni ngumu. Na kitu kingine sasa, mara nyingi wanajibiwa wale ambao wanaongea vitu visivyokuwa na maana, wanaongea hisia. Ndio unaweza kumsikia kiongozi anajibu moja kwa moja. Lakini kama sisi mtu hawezi kupiga simu, mimi naushoga vitu vya maana ushamaliza. Yani wewe ukishazungumza usitafute part nyingine.
Wewe zungumza vitu ambavyo unahisi vinaweza kwenda kusaidia kwenye timu, baadaye uachie uongozi ufanye kazi.
Kama utachagua lililo jema au lililo baya.
Tunapozungumza matatizo ya klabu, hatumaanishi kuwa uongozi uliopo hauwezi kuona, hauwezi kufanya kazi. Tunakumbushana kama na sisi mashabiki tunao nafasi, sio kazi yetu ya kushangilia tu.
Makawila, sogea hapa huko nakuuliza kwamba baada ya ile barua za jana, ule taarifa kwa umma kwa jana kutoka, bila shaka umezungumza na wanayanga wengi. Wengi walitarajia kwamba kocha anafukuzwa. Huku uliozungumza nao wewe walikuwa na matarajio gani?
Ni kweli, hiyo ni kweli. Wataze taarifa kama tutazungumzia ukweli wakati natoka na kufunguliwa, maana kila mtu alikuwa anatafuta statement hiyo kwamba mwalimu hayupo. Kwa hiyo na mimi niliona toka nilivyoona mwalimu anaingia kwenye kikao na tabasamu, nikaona hapa jambo la kufukuza mwalimu alipo.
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 Kwa hiyo wakati unaona
Alipokuwa anaingia kwenye kikao karakoti, anatabasamu, anafanya hivi, waandishi wa habari wanampiga picha, anasimama. Nikaona hapa jambo la kufukuza mwalimu alipo. Of course. Kwa hiyo hata kilichokwenda kufanyika sio kitu kidogo. Lazima tuwe na shukrani. Yote yaliyofanyika maana yake ni kutujali sisi. Hakuna jambo ambalo viongozi wa kamati ya utendaji wanalifanya kwa ajili ya wao na familia zao. Kikao kile maana yake kimeenda kukaliwa kwa ajili ya maslahi ya wanachama na mashabiki wa Young Africans. Na yale maboresho ambayo wao viongozi wameona kwa muda huu yana nafasi, yanaweza yasiwe yanakwenda kutatua tatizo moja kwa moja kwa 100%, lakini ninaamini pia kilichofanyika ni kwa ajili ya kutafuta faida na furaha na Yanga. Kwa hiyo tunapaswa kupongeza na kuunga mkono kamati ya utendaji, alafu baadaye tutumie muda huu kusubiri kamati ya utendaji baada ya marekebisho haya nini kinafanyika ndani ya klabu, kwa sababu mara nyingi kikao cha kamati ya utendaji kimekuwa kikituletea matokeo chanya. Kwa hiyo hatupaswi muda huu kukibeza kikao hiki kwa maamuzi ambayo wameyafanya bila kusubiri matokeo ya kikao kile ni nini, kwa sababu yatakayotokea tutakaporudi FIFA break, maana yake atakuwa ni matokeo ya kamati ya utendaji, kikao cha kamati ya utendaji ya Yanga. Ikionekana kama kilichofanyika kimeleta faida kubwa, tutapongeza, lakini tukiona kama bado kuna shida, tutaendelea kudodosana dodosana wenyewe kwenye miguu.
Kuna jambo la kuongeza au tunaanza na Raja?
Tunaweza tu, hakuna jambo la kuongeza Chagamba. Vingine utaendelea kujaza chumvi kwenye chakula utaharibu. Nianze na my brother Raja kutoka mitaa Ilala, lakini si kamsahau mwanangu Jerome kutoka zake Arizona USA.
Ndio.
My brother mchungaji Kapela Joshua kutoka zake USA. Mwanangu JB wa Jumbe juu ya Kilima kutoka Zanzibar, JB Mabaja, lakini kisia kamsahau mwanangu kocha Mwamba.
Mchawi ana
Hilo ni jukumu lako nimekupa ndugu yangu. Yes, lakini wadau wangu wengine kutoka Mask Camp, Abu Ruma, kinatoa Jamali Kongera, niko nao pamoja sana. Mwanangu Sixto Mwenda tuko pamoja sana. Tunaendelea kupiga kichwani mpaka tuhakikishe mnyama anakosa pumzi.
Yaani wewe unadili na mnyama tu.
Of course ndio mtu ambaye ndio timu ambayo napenda iko silaha zaidi duniani.
Na wamefurahi.
Kwanza ukumbuke kwenye Simba kuna marafiki zangu, kuna ndugu zangu. Ukitafuta ndugu na marafiki ambao napenda muda mwingi wawe hawana furaha, basi wewe nenda Simba Sports.
Yaani ndugu zako wengi ambao unataka wasio na furaha.
Yaani ukitaka tu kujua mashabiki wa, yani marafiki na ndugu wa Makawila ambao anapenda wasiwe na furaha, basi wako Simba Sports Club.
Ndio wengi wako kule.
Kama kina Sinta.
Kumbe Sinta ni Simba.
kama kina Isaka Men.
Ndio.
Kama ona Kutoka Uloa Zanzibar, kama ona kwambia kina Jerome.
Kutoka Zanzibar. Ndio, Jerome
Kina nani Jerome, nani huyu, nani huyu? Ahmed kutoka Arizona.
Ndio.
Kama manake ni Simba lialia. Kwa hiyo hao ndio ndugu zangu na marafiki ambao mara nyingi nimekuwa nikihitaji waendelee kupigwa kichwani. Kwa hiyo hapa katikati kuna pumzi kubwa wamepata na wameema sana. Nafikiri sasa iko haja ya kurudisha tena Yanga yetu iliyo bora ili tuendelee kuwa kanda.
Ndio lengo.
Na kama ameshindwa kutufunga katika kipindi hiki ambacho kamati ya utendaji haijakaa, watasubiri sana. Mchezo wa pili utakuwa vile tena. Kamati ya utendaji ishakaa chini ya kina Alex Ngai na mwenyekiti wake Heri Saidi. Acha gamba, hajawahi kutoka bule bule ile.
Haya bwana, mimi ngoja kwage, unaondoka kama nani?
Kama kamati ya utendaji ya Yanga. Maamuzi magumu ya nyakati ngumu yanaweza kuleta faida kwenye nyakati nzuri.
Salamu alaykum.